Tupo na International kama kawaida yetu. Hatuwezi tukaenda kwenye mchezo bila kujua kikosi ambacho kinaenda kukutana dhidi ya Azam Mzizima Dabi. Kumbuka mchezo ambao unapigwa hapo baadaye uwanja wa Amani Zanzibar. Watu wengi wana kiu sana kutamani kuona kikosi cha Simba kinachoanza. Lauzinho, mambo vipi?
E bana, safi bana, shwari, tunashukuru alhamdulillah. Ubaya ubwela kama kawaida tumeuona hapo Benjamin Mkapa, leo tunafurahi.
Naam, baada ya uchovu wa kutoka mechi ya shirikisho kufuzu group stage, umeonaje wachezaji kuelekea mchezo ambao unaofuata hapo baadaye?
Ya wachezaji wako vizuri na wana morali bado, wana hari kubwa sana kwa sababu mchezo ule walishinda, na matarajio yetu makubwa ni kushinda kwenda group stage, ndio ambition yetu kwa kipindi hichi. Tunashukuru alhamdulillah bikudratillah, tumepiga 3-1 Al Ahli Tripoli. Tunaendeleza gurudumu letu mbele ya safari. Kwa hiyo tunaangalia mchezo wa baadaye ambao utakao tufesi sisi dhidi ya Azam FC.
Naam. Mnaenda kukutana na Azam ambayo timu inawasumbuaga mara nyingi. Mtu akiwa mzima ndo anakuwa anakosa matokeo mazuri, lakini mtu ambaye akiwa hayuko vizuri sana anakuwa anapata matokeo mazuri. Mmejiandaaje katika mchezo huu ambao utapigwa baadaye?
Niseme tu Azam sio kwamba mtu anayetusumbua sana, no, la hasha. Ni terms tu za mpira, sometimes mpira una matokeo ya kikatili, ila kutokana na game tunayoenda kuiface ni game ngumu, ni game nzuri na ni game ambayo itaenda kuonyesha kwamba ni kikosi gani bora ambacho kitaweza kuweza kuwin huo mchezo na kushinda. Na katika mchezo wa leo hapo baadaye ni kikosi kikubwa ambacho chenye ufanisi mkubwa na chenye uwezo ndio kitaweza kushinda, na kikosi ambacho chenye uwezo na ufanisi mkubwa ni cha Simba Sports Club.
Shuhudia mazoezi, tuambie kwa namna ambavyo tumekitazama kikosi.
Kwa hiyo tunatarajia kushinda mchezo huu dhidi ya Azam FC.
Naam. Watani wenu wametoka katika uwanja huo, wamepata matokeo mazuri na wameweza kufuzu kuelekea katika group stage ya CAF Champions League. Leo mnarudi katika ligi kuu, mnacheza dhidi ya Azam. Uwanja wa Amani. Kumbuka Azam anakuwa ni mbabe sana akiwepo katika uwanja huu.
Kama ukichukua previous day tulimfunga pale pale. Nakumbuka ilikuwa ni nusu finali ya Mapinduzi kama sijakosea. Ni finali ya Mapinduzi kama sijakosea. Kwa hiyo nusu finali ya. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo la kawaida na ni jambo ambalo alitu si ile sio Mapinduzi ile, nakumbuka ni kombe la Muungano ile. Kama nakumbuka tucheza mechi moja tukamfunga.
Naam. Ndio.
Goli alifunga Babakar Sari. Kwa hiyo kwangu mimi tu kwamba niseme kwamba Azamu pale Amam hajabahatika sisi kutufunga kwa hichi kipindi cha karibuni, na pia niweze nikasema pia kwamba kwa mchezo wa leo baadaye kutakuwa ni mchezo wa mbinu na utakuwa ni mchezo mzuri, japokuwa tunajua nyuma mwiko alitangulia, huwa wale wakitanguliaga sana wanapenda sana kuchafua uwanja. Mechi itakuwa ngumu kwetu, lakini pia kwa uwezo wa Allah wenyewe sisi tunajipanga vizuri, tutashinda kwa idadi ya bao nyingi sana, 3 au 4 kwenda juu.
Naam, tusiwacheleweshe sana, twende moja kwa moja kwenye kikosi ambacho kinaanza kinakaribiana na Azam.
Kikosi ambacho kitakabiliana na Azam FC, naanza kukutajia kikosi ambacho kitakuwepo hapo baadaye, na punde si punde mtaona previous to ya nini kikosi kitatoka kwenye ukurasa wa Simba Sports Club. Pale kipa kama kawaida tunaanza na Pimpin Kamara, tumeona uwezo wake Spiderman alivyoonyesha mechi na Al Ahli Tripoli, hatuna shida naye. Mbavu wa kulia nitaanza na Shomari Kapombe kama kawaida, Baba Esther. Na mbavu wa kushoto tutafanya kidogo mabadiliko, tunaweza tukaanza hata na Valentino Noma au tutaanza na Mohamed Hussein Tshabalala. Pale katikati tutaanza na Che Malone Fondoh na Karamoh Shabo. Pale chini yao kutakuwa na Yusuf Kagoma, na pale juu yao itakuwa Debora Fernandes Mavambo. Kushoto kama kawaida tunamweka Kibu Dennis Mkandaji, kulia tutamweka Budo Boxer Joshua Mutale. Namba 9 kama kawaida anakaa Christian Leonel Ateba, Messi, na pale namba 10 atakaa fundi magician Jean Charles Ahoua.
Hicho ndio kikosi ambacho kitaanza na kocha Fadlu David, kwa sababu tunahitaji kushinda, kupata magoli haraka haraka. Hapo baadaye ndio tutajua tutafanya changing ya moja kwa moja ya chache chache, lakini hicho ndio kikosi ambacho tutaanza nacho mechi yetu dhidi ya Azam FC hapo baadaye.
Naam, ukiangalia kwa kikosi ambacho umekitaja, unakaa sana na mwalimu. Unaona ni tayari mwalimu tayari ashajua kuna wachezaji wake ni hawa sasa hivi wanabidi wacheze hivi na kikosi hiki ndio kinahitajika katika mechi muhimu na hivi na hivi. Mbinu zake zile za wiki 6. Ni dhahiri shairi tayari kocha ashajua timu yake.
Ya kocha ameshaanza kutambua timu yake, na ukiangalia hata mechi ya juzi tuliyotanguliwa goli moja, aliyotuliza pressure wachezaji, akawa cool down, wachezaji wakamsikiliza na wakaweza kufanya revenge au backup ya magoli moja, wakashinda goli 3. Kwa hiyo mifumo anayo mingi kocha Fadlu David, na anaangalia kutokana na mpinzani yake anayocheza naye, anaweza kukubadilishia mfumo pale pale ndani ya uwanja ikiwa anaendeleza gurudumu lake ndani ya dakika 90 na akakuweka mfumo mwingine na akazidi kukukabili kukushambulia na aweza kupata matokeo, kwa sababu kocha Fadlu anapendelea sana kupata magoli. Na ukiangalia sisi wapinzani wetu wamecheza jana yake na umewaona wamepata ushindi wa papatu papatu tia mchuzi, goli lao moja lile, lakini ukiangalia sisi tunahitaji walau wa magoli mengi tukae kileleni na tuweze tukaongoza hii ligi. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba watu wa be surprised kwa mbinu ambazo zitakazokuja kwa kocha Fadlu David, Guardiola, na watapata mpira mzuri sana, kwa sababu hiyo mechi ya baadaye itakuwa ni mpira kupishana, itakuwa ni mpira kutandazwa chini, sio rafurafu kama jinsi tunavyocheza na upande wa pili pale, lakini kutakuwa mpira wa burudani, kutakuwa na mpira mzuri na tutaona mbinu tofauti tofauti za makocha, kwa sababu ukiangalia Azam sasa hivi imezidi kujiboresha na kocha ni mpya na kocha ana walau tamani wa kuonyesha vile mifumo yake inaingia ili apate kuaminika kule Azam, na sisi tunatamani kwenda kumwachisha kibarua chake kwa kumpiga goli nyingi. Kwa hiyo tu watu wasubiri, wataona halwa baadaye itakavyoendelea.
Naam, vita ya katikati Azam wanasifika sana wakicheza na timu kubwa ikiwemo Simba na Yanga. Na tumeona sasa hivi Simba katikati kama bado inajitafuta hivi fulani, mnaenda kukutana na Azam ambayo timu imeunganika moja kwa moja pale katikati. Una lipi la kusema?
Kwa bahati nzuri na mbaya, katika timu ambayo watu wamevurugwa hapo katikati ni Simba Sports Club. Tuna viungo ambao wakiamua kuvuruga mchezo na uvuruga ndani ya dakika chache, kama walivyofanya kule jijini Tripoli Libya, na kama walivyofanya pale Dar es Salaam kuwavuruga Debora Fernandes Mavambo, waliwavuruga viungo vyao pale, tukaweza tukapata matokeo. Kwa kwangu mimi sina shaka wala sina wasiwasi na safu yangu ya viungo pale, na Yusuf Kagoma ana quality yote ya kuweza kuwa ni professional player. Anaweza kupiga mipira mbali, anaweza kukaba, anaweza kufika kwenye maeneo. Kama ukimwangalia Debora Fernandes anaweza kuzunguka uwanja mzima, naweza nikamuita mapafu ya mbwa, maana kokote unaweza kumkuta. Kwa hiyo kwangu mimi wale viungo vyao laini laini wa Azam FC wataweza kuvurugika pale kidogo, labda mtu ambaye atakaleta usumbufu ni Faisal, lakini tutaweza kumkabidhi mtu asilete usumbufu, sisi tukaendelea na kazi yetu. Kagoma ndo huwa kazi chafu zote, kazi mbovu tunamkabidhishia Kagoma amalizane nazo.
Watu wamemisi Awesu Awesu.
Hiyo ni sabu yangu, substitution hiyo. Hiyo ni surprise, imefika dakika 60 na ngapi, nampumzisha kijana wangu pale Jancha Zawa, ameshafanya shughuli yake, namtia Wesu Wesu enda kumaliza, enda kumkafini mtu, tunaenda kuzika.